Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema na leo tuna topic inasema, utajuaje una upendo wa Mungu na wa Kristo Bwana na sio wa kinafiki. Kusoma kile kitabu cha Mathayo 22:37 mpaka 40, anakuambia hivi kwamba tumpende Mungu kwa moyo, akili, lakini pia na kwa roho yetu yote, na majirani tuwapende kama nafsi zetu. Na hizo ndizo amri kuu zinazobeba Torati yote na manabii. Na tusipokuwa na hayo, ina maana hakuna chochote kinachohusu upendo kwa Mungu. Lakini sasa swali la kujiuliza, mimi nitajuaje napenda? Kusoma kile kitabu cha Yohana 4 mstari ule wa 8 na 16, maandiko haya yanasema Mungu ni upendo. Lakini ukisoma Yohana 3:16, maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila atakaye mwamini awe na uzima wa milele. Lakini ukisoma Yohana sura ya Yohana wa kwanza 4:18, anakuambia ndani ya upendo hakuna hofu, na upendo wa kweli huitupilia nje hofu, maana hofu ina adhabu. Lakini karama ya upendo ina maana ni kupata uzima. Lakini Timotheo wa pili 1:7 maandiko anasema Mungu hakutupa roho ya woga, bali moyo wa upendo, au roho ya upendo, roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Sasa utajiuliza swali kwamba nifanyeje ili nipende ule upendo wa Kristo? Kumbuka, upendo wa Mungu hauangalii adui. Upendo wa Mungu hauangalii jirani, hauangalii mtu wa karibu au ni rafiki au adui. Upendo wa Mungu hautoi tu kwa mtu anayekutendea mema tu, hata yule anayekufanyia mabaya. Sasa kupenda katika Mungu, haya mambo yazingatie, na utaweza kumpendeza Mungu na utaweza kuona matokeo makubwa hapa duniani. Sasa nataka tuangalie upendo wa dhati ambao utaweza kumfanya Mungu aone maisha yako, na utakuwa ni upendo wa Kristo na Mungu kwenye maisha yako. Ni lazima uwe na haya mambo. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13, nataka nikusomee alafu nikuelekeze, au utaelewa nikiwa nakusomea. Maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba isiyo au iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Sasa unaona, kuna vipawa, kuna karama, kuna aina ya maisha unaweza kuyaishi, lakini kama hauna upendo, wewe si kitu chochote, kwa sababu Mungu ni pendo. Mungu ni upendo. Kusoma Yohana wa kwanza 4:8, 4:16. Sasa tunaona hapa upendo sasa ni nini, au ni vitu gani unatakiwa uvifanye ili uwe na upendo wa Kristo. Cha kwanza, ukisoma Wakorinto wa kwanza 13 kuanzia huo mstari wa 4, anakuambia upendo huvumilia. Kwanza, ili uwe na upendo lazima uvumilie. Pia anasema upendo hufadhili. Lazima ili ujue una upendo lazima uwe tayari kufadhili wengine. Tatu, upendo hauhusudu, yani ina maana hauwezi ukawa mnafiki, hauwezi ukamsema mwingine vibaya, hauwezi ukawa msengenyaji. Lakini nne, anakwambia upendo hautakabali, ina maana haujivuni. Haujivuni. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye majivuno, Au unampa kitu alafu unaanza kujitangaza na kujisifia na au na kujipandisha na kujisifia, ina maana hakuna upendo. Upendo haujivuni, hautakabali, hauhesabu mabaya, haujiinui. Lakini anakwambia haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo ili ujulikane una upendo, lazima usijivune, lakini pia uwe na adabu. Lakini pia anakwambia upendo haufuati mambo yake. Kwa hiyo ukiwa na upendo hauangalii mambo yako tu, ina maana unaangalia na mambo ya watu wengine. Labda una wahitaji, wapo wahitaji wanapitia shida, mtu yuko uchi, hana msaada, unaweza kumsaidia. Labda ni ndugu yako, unawahudumia, unawasaidia. Maadui zako unawasaidia. Watu ambao wanakukataa, wewe unaonesha upendo. Watu ambao wanakuombea mabaya, unaombea mema. Watu wanaokuchukia, wewe hauwachukii. Watu ambao walikukosea, unawasamehe. Unaangalia maandiko yanaendelea kusema upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo usihesabu mabaya. Watu waliokufanyia mabaya usiwahesabie mabaya, wewe wahesabie mema na wabariki. Lakini pia anakwambia upendo haufurahii udhalimu. Ina maana kama wewe ni mdhalimu, mtu ambaye unapenda kuwadhulumu watu, kuwaibia watu, kutofanya vitu vya haki, ina maana wewe hauna upendo. Lakini anakwambia pia upendo bali unafurahia pamoja na kweli. Ina maana unakuwa ni mtu wa kupenda kweli, sio mdanganyifu, sio fisadi. Lakini pia anakwambia unavumilia yote. Ukiwa na upendo unavumilia yote. Kuna kipindi cha kucheka na kuna kipindi cha kulia. Lazima uvumilie yote. Lakini pia anakwambia huamini yote. Kuna wakati lazima uamini kwamba leo napitia haya majanga, lakini mimi naamini ipo siku nitabadilika au Mungu atanisaidia. Wewe amini. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini pia maandiko yanasema lakini kuamini yote si kila chochote ambacho hata kisichompendeza Mungu kwamba unakiamini. Unaamini yote, lakini yale yanayomhusu Bwana Yesu Kristo. Maana maandiko pia yanasema kwenye Mithali, anasema mjinga huamini kila neno. Lakini pia hutumainia yote. Lazima uwe na matumaini, lakini katika neno la Kristo. Lakini hustahimili yote katika maisha yako yote. Mstari wa 8 anakuambia upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile kamili iliyo sehemu itabatilika. Kwa hiyo unaona hapo, ina maana inadumu imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu lote ni upendo. Kusoma Wakorinto wa kwanza 13:13. Lakini tukiangalia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari kuanzia ule wa 20 mpaka wa 49. Tukija pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 ya 6 na ya 7, kwa kuna vitu pia vimeorozeshwa na kuonesha mtu mwenye upendo au mtu mwenye huruma na upendo kama wa Baba alionao. Kwa hiyo tukiweza kujua, kufahamu, kuelewa, kutembea na yale ambayo Bwana Yesu ametufundisha, tunaweza kutembea katika upendo na tunaweza kumpendeza. Maana tusipompendeza yeye Bwana Yesu Kristo, ina maana hatutoweza kupata kitu kutoka kwake. Na ili tupate kitu kutoka kwake chochote, lazima tufate lile neno lake alilolitamka Bwana Yesu. Ndio maana hapa nataka nikuoneshe pia Luka 6 kuanzia mstari wa 27, ili uweze kujulikana una upendo. Maandiko yanasema, lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Akupigia shavu moja mgeuzie la pili, na akunyang'anyie joo lako usimzuie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyie vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha huku watu mkitaka wawarudishie, Mwaonesha fadhili gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Lakini 35 anakwambia, bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumai kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Lakini mstari wa 36 anakuambia, basi iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Mstari wa 37 anakuambia, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo tumejaribu kuangalia kitabu cha Luka 6 mstari wa kuanzia 27 mpaka 38. Lakini ukiangalia kitabu cha Mathayo ili kudhihirisha upendo wa Kristo, na kama unataka kutembea katika upendo ili uanze kuona matokeo makubwa, maana maandiko yanasema imani isiyo na matendo imekufa, na bila upendo kwa Mungu hata uwe na imani vipi hauwezi ukapata matokeo. Kwa hiyo ili uwe na upendo pia angalia hili kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari tuanzie wa 43 mpaka 45. Nataka nikuoneshe maandiko yanasema, mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa na wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. 46 maandiko yanasema, maana mkiwapenda wapendao ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Maandiko ya mwisho 48 anakuambia, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na maana tunapotenda haya niliyokuambia yataweza kukusaidia, lakini katika pendo lazima ujue hakuna hofu, bali hofu inatupilia au upendo unatupilia nje hofu. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:18. Kwa hiyo aliye na hofu hakukamilishwa katika pendo. Ukiwa unamhofia jirani yako, adui yako, au unaogopa wachawi, unamwogopa shetani, ina maana bado hujakamilika katika upendo. Ukianza kutenda haki na kufanya yale Kristo aliyoyasema, nakupa uhakika hofu itaondoka. Hutokuwa tena na stress juu ya maadui. Ni wangapi wanakuendea kwa waganga? Ni wangapi wananena maneno mabaya juu yako? Ni wangapi wanafanya ushirikina juu yako? Ina maana ukitembea katika upendo wa Kristo, ina maana utaweza kuona matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hutokuwa na stress na wanadamu, bali wewe utakuwa na stress na Mungu, alafu Mungu atakuwa na stress au watu watakuwa na stress juu ya Mungu wako. Ina maana Mungu anageuka kuwa adui wa adui zako, anageuka kuwa mtesi wa watesi wako, anageuka kuwa ni fimbo kwa wale wanaopambana kukuangamiza. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, zingatia kufata kile Bwana alichofundisha kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini zingatia somo la manabii, la mitume ambalo walifundisha na ule ufunuo wa Yohana. Lakini pia usiache kufuatilia kwenye Agano la Kale na kujua jinsi Mungu alivyofanya kazi mpaka pale kwenye kipindi hichi cha Agano Jipya. Unapozingatia haya ninayokufundisha, mimi naamini kabisa Roho Mtakatifu atakujenga, atakuimarisha na utaanza kupata matokeo. Mimi nina uhakika. Kwa nini nasema hivyo? Ni mamilioni ya watu wanatoa ushuhuda kwamba wameuona mkono wa Bwana. Kwa hiyo ni wakati wako sasa na wewe kuguswa na ili uweze kuona matokeo makubwa na kuweza kuishi maisha ya ushindi. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.